We mzungu njoo hapa mpumbavu. Kwa hiyo kumbe masofa unaokaa juu hivi, unatuonyesha unakaa juu kwenye masofa, kumbe masofa yale yanauza milioni sijui 20, umepewa kwa milioni 7. Sasa umepewa bure.
Mpaka sasa bado sijafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kiundani zaidi baina ya Haji Manara na Mwijaku, lakini inaonekana kuna moja kati ya kitu ambacho hakiko sawa. Na kutokana na hayo yote ni baada ya kuona video ambayo ameiposti Mwijaku, utaiona hapo hiyo ambayo inaendelea hapo kuplay, na baadaye nitakuachia sauti yake. Sasa baada ya kuona video hiyo ikaniambia kwamba kuna jambo ambalo linaendelea, lakini nimejaribu kulisearch sana kwenye mitandao mbalimbali ila bado sijafahamu ni jambo gani, na sitaki nikuletee kitu ambacho sina uhakika nacho, ila wanasema taarifa habari lazima iwe na muhtasari. Sasa huyu muhtasari tu, bado taarifa habari yenyewe inakuja, ama kama ni movie hii ni trailer, alafu movie yenyewe inakuja. Sasa nikapita kwenye ukurasa wa Haji Manara ambao ameposti picha ikiwa ni TBT, akionyesha amevaa jezi ya Simba ama nguo za Simba tuweke hivyo, akiwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini pia na familia yake. Na ujumbe ambao ameuweka kwenye picha hiyo ama kwenye posti hiyo, anasema alhamdulillah, alafu akaachia emoji vya kushukuru. Anasema hapo nilikuwa naona kwa asilimia C. Tunafahamu Haji Manara na tatizo la albinism. Anasema chini ya 10, si chini ya 10. Na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani alikuja kunitembelea enzi hizo nafanya kazi Simba. Nilipata maradhi makubwa ya kutoona na ilibidi baadaye nipelekwe India kwa matibabu zaidi. Na pengine hii ndio TBT inanikumbusha machungu mengi niliyopitia katika maisha. Hapo nilikuwa natafuta vidagaa vya kulumangia na wanangu. Maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana, ni zaidi ya mbata mbatae. Ila mwelekeo wangu ilikuwa ni kuhakikisha wanangu wanasoma na kufikia malengo yao. Leo alhamdulillahi, wawili wanasoma nje vyuo vikuu na moja yupo Mlimani, mdogo kabisa yupo Olevo. Usithubutu kukata tamaa katika maisha na mtangulize Mungu mbele. LB, I am sorry wote niliowakwaza jana na ntafuta nafasi na muda sahihi wa kuja kuwaomba radhi rasmi. Aliyenirekodi tayari nimemsamehe. Kachia emoji za kushukuru, tumwachie Maanani ambaye ni hakimu wa haki. Sasa kutokana na hayo aliyosema kwamba aliye nirekodi nilishamsamehe, nikasikiliza na maneno ambayo anayezungumza Mwijaku. Hapa nikagundua kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Mwijaku anasema kwamba kumbe zile video ambazo unarekodi unapanda kwenye makochi unakaa, sijui makochi yote ambayo umepewa kumbe ni bure, nyumba unalipiwa bure, gari yenyewe unalitumia ni la miaka 1000 na huko. Acha bana, unasema sijui wewe ndo una uwezo wa kumkopesha GHALIB na vitu vingi kama hivyo. So video inajieleza kila kitu, lakini always sijajua kwamba ni kitu gani hasa kinaendelea kiundani zaidi. Natamani kusikia kile ambacho Haji Manara kimerekodiwa na anasema kwamba kilichorekodiwa ni shamsamehe wala ni rekodi, lakini nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea. So tunafahamu pia nyuma hapo kuna stori za yeye na Zailisa kuachana, lakini pia Mwijaku kuna stori za yeye na wale wanafunzi fulani wa chuo hivi. So nadhani hapo kuna vita fulani hivi ya maneno inaendelea, lakini hebu wewe kama umeelewa chochote unaweza kuachia comment upande wa comment hapo, alafu niambie ni issue gani ambayo inaendelea by the way, au sio? Yes, hii ni Talent TV Media, langu jina Ali Swaleh Mshana, TikTok nasomeka Mshana OG, Instagram ni Ali Swaleh underscore. Mimi sina la ziada. Bye bye.
We mzungu njoo hapa mpumbavu. Kwa hiyo kumbe masofa unaokaa juu hivi, unatuonyesha unakaa juu kwenye masofa, kumbe masofa yale yanauza milioni sijui 20, umepewa kwa milioni 7. Sasa umepewa bure. Tukuulize unalipa fadhila gani unapewa masofa bure? Alafu mpumbavu uko una akili, unalipiwa kodi bure. Unapewa masofa ndani ya nyumba bure. Unapewa na hela ya chakula bure. Alafu baadaye unakaa unamsema tajiri. Eti tajiri anaonga kwa Uwoya hadi dola 20,000. Sasa Uwoya akapewa dola 20,000 ndio useme dunia ijue. Haya sawa, mke wa tajiri amefanya surgery. Wewe inakuhusu nini kutuambia sisi? Hiyo ni siri ya familia ya ndani. Wewe inakuhusu nini kutuambia?
Alafu nisikufiche, mpumbavu wewe. Yaani wewe eti Mwambino nakukopa wewe hela. Wewe una hela gani wewe? Mvuta sigara una hela gani wewe mzungu? Yaani Mwambino akukopa hela wewe una hela gani? Wewe mvuta sigara una benzi ya mwaka 2000 sijui 1980 na ngapi uko unatembea nayo? Eti Mwambino akukopa laki 5. Wewe unajua Mwambino analipa bei gani mimi kwenye Wasafi Soap? Mpumbavu wewe, una akili. Umekaa kumbe mtu wa hovyo. Hujitambui, unakaa unachafua matajiri. Wewe umeshiwa, huna akili. Kila kitu chako unaishi. Ndio maana nakwambia wewe umeshapotea. Umeshapotea. Nani atafanya kazi na wewe? Nani atakaa karibu na wewe? Mpumbavu ndio atakaa karibu na wewe. Yaani mtu akae karibu na wewe afu baadaye ukae uyaanike vitu vyake. Huwezi. Nipo kwenye masofa yangu ya shilingi milioni 8, milioni 10. Wamenipunguzia mpaka milioni 8. Milioni 2 nimeomba kama discount kwa sababu nilienda kwenye msimu wa sales. Hapo nakukumbusha hapo, wala sio mbali. Sio wewe umeenda kukaa umepambana. Maya masofa unavimba mwenyewe unakaa juu, kumbe masofa umepewa bure. Sisi hapa ndo tunavimba kwenye masofa ya kununua mwenyewe na hela yangu. Haya hapa, hata nikiyapasua ya kwangu. Sasa nenda kapasua, utarukaruka una moyo huo. Tulia mzungu, umetuaibisha. Kaa upambane na msingi. Yaani sasa hivi ndio umekwisha. Umekwisha. Na sasa hivi tunakuja na kampeni tajiri ya kupunguze. Tajiri ya kupunguze. Huwezi kumtumia tajiri afu tajiri aendelee kukaa na wewe. Call me DC Mwijaku Expensive Life. Hala!